Fuatilie ndege ujone maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu.
Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu.
Nasema ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu.
Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu.
Wewe Oh, ndege gani anaweza kupigana na binadamu? Ndege gani? Ndege gani ukimuona na kutoa damu? Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone
Habari ya saizi? Salama. Nahitaji kukusaidia tatizo lako, sababu naona linakusumbua sana. Nitashukuru sana ukinisaidia, nitashukuru sana. Usiwe na wasiwasi, litakwisha. Huu ndio uchawi uliokuwa unakusumbua. Tatizo lako kubwa ndio lilikuwa hili. Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana. Nashukuru kwa kunisaidia. Halitarudi tena. Nashukuru, nashukuru sana kwa hii tatizo kuniisha, nashukuru. Na nitakuja kukutembelea siku moja. Sasa mimi sina makazi maalum, yani mimi popote nalala, yani kila sehemu kambi. Hata kama una makazi maalum, mimi nitajua nikupate wapi. Kwa hivyo hilo ondoa shaka. Sawa. Basi nitashukuru kwa hilo. Mungu akutangulie. Haya, asante.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu,
Tone la damu ulipwa kwa damu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu.
Oh, ndege huyo ndege.
Ndugu zangu, yani leo nina hasira. Shangazi yetu amepigwa na kiumbe kisichojulikana. Yaani ninavyoongea sasa hivi yupo ndani amelala anaumwa.
Da, tunafanyaje sasa?
Hapa hakuna cha kufanya, ni kurudisha vimondo tu, au mnasemaje?
Ndiyo.
Sawa.
Vitakuwa vishamfikia huko alipo.
Kilichobaki ni kwenda kumwangalia shangazi ndani anaendeleaje.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu.
Oh, ndege.
We dada, njoo kwanza. Tena sijakufananisha kabisa. Wewe ndo mwanamke wa Mr. Chikichi?
Hapana, mimi si mwanamke wa Mr. Chikichi. Alafu unaniuliza kama nani?
Wewe haikuhusu mimi kama nani. Mimi nakuuliza, wewe ndo mwanamke wa Mr. Chikichi?
Mimi sio mwanamke wa Mr. Chikichi. Alafu Mr. Chikichi mimi simjui. Sijui kabisa unamuongelea nani. Alafu naomba uniache na safari zangu ninayo, usinicheleweshe.
Wewe. Wewe sikiliza wewe. Usifanye popoma mimi.
Wewe utanifanya nini?
Nataka unielekeze. Wewe sikiliza.
Utanifanya nini wewe? Wewe utanifanya nini?
Nataka unielekeze nyumbani kwa Mr. Chikichi. Mimi nataka.
Sikuelekezi na huna cha kunifanya.
Utanielekeza unielekeze?
Nitakuelekeza.
Nakuuliza tena wewe. Utanielekeza unielekeze? Utanielekeza unielekeze?
Nitakuelekeza.
Elekeza. Elekeza nyumbani kwa Mr. Chikichi.
Anaishi nyumba 120 kwa Mzee Saidi. Nyumba ya pink.
Pale pale.
Utamkuta.
Ah, tembea.
Tumekuita hapa. Shangazi yetu yupo ndani anaumwa. Kwenye kupita pita kwake huko kakutana na kiumbe cha ajabu. Hivi ninavyokuambia, shangazi yetu hata kutoka nje hawezi. Tumefanya manjegeka yetu yote, tumepiga vimondo vyote vimfikie huko alipo. Cha ajabu hatujapata majibu yoyote. Shangazi yetu kabla ya kuumwa alituambia wewe una nguvu ya kutusaidia.
Na mimi na nguvu kubwa sana. Na sisi wachawi hatujawahi kufeli. Tamuonyesha.
Tena wazo hili la kukuita nilisema mimi ili uje kujua majambo yote yaliyotokea hapa. Tunataka shangazi yetu apone na huyo aliyemfanyia ubaya shangazi yetu auawe.
Na kwa jinsi ninavyompenda shangazi yangu, fanya juhudi zako zote kiumbe kile kipotee.
Hiyo kazi niacheni mimi.
Nyinyi hamna uwezo wowote wa kunifanya mimi kitu chochote kile. Mimi ni kiumbe adimu nisiyoonekana.
Safi sana kijana wangu. Nimekuita hapa kuna tatizo. Nimekuita hapa naona Udiudi anataka kunipanda kichwani.
Ndio.
Niliwatuma vijana wakampe onyo asiendelee kusaidia binadamu wa kawaida, lakini sasa naona anakiuka masharti.
Ndio.
Sasa nitampa onyo la mwisho,
Ndio mkuu.
asipoelewa basi nitamuua.
Ndio. Ndio mkuu, ndio.
Sawa kijana wangu?
Ndio mkuu.
Nadhani umeshanielewa.
Mwenyewe nataka kuambia hivyo mkuu, wanakiuka masharti ya kijini anasaidia binadamu.
Sawa, nimekuelewa kijana wangu.
Ndio.
Nitaenda kumpa onyo mimi mwenyewe kwa mara ya mwisho.
Ndio mkuu.
Atavoendelea kuwa mbishi, sina namna.
Niwaonyeshe nguvu zangu zipoje. Mimi ni kiumbe adimu sana, hakuna anayeniweza hata mara moja.
Sasa mbona baada ya kuniita, baada ya kuja nyumbani umeniitia hapa vipi?
Ndiyo, nimeona nikuite hapa ili angalau unishauri jambo. Unajua, mimi na dada yangu tumefanikiwa kuzipata zile hela ambazo wewe ulikuwa unazitafuta.
Eh?
Na hivi ninavyokuambia, hizo pesa zipo katika chumba cha dada yangu huko ambapo tumehamia. Sasa nikaona hata inabidi nimtafute yule mwanaume angalau aweze kunishauri kitu. Kwanza nikataka kujua vipi kuhusiana ile safari ambayo ulienda.
Yaani kitu kwanza kinachonichanganya kwenye akili yangu, zile hela zilikuwa kule, wewe na dada yako mmezipataje mpaka ziwe katika himaya yenu? Lakini pia kitu kingine kinanipata mimi, nilienda kule uliponielekeza, nikafika pale nikapiga piga makelele, lakini hamna aliyenifungulia. Ila sasa zile hela zimekujaje katika himaya yenu? Hebu kwanza nielewesha, maana yake kitu kinaniumiza kichwa.
Hiyo sio kazi yako. Kikubwa mno ni kutaka ushauri wako tu. Je, zile pesa mimi na dada yangu unatushauri tufanyie nini?
Unajua mimi nakupenda sana na hilo unalijua vizuri sana, na hela zipo katika himaya ya dada yako. Mimi ningependa sana katika moyo wangu niishi na wewe tena katika ndoa, na hilo unalijua muda mrefu sana katika mipango yetu. Ila kwa sasa tutafanyeje tena na hela zipo katika himaya ya dada yako? Mimi nakuachia wewe utakaloliamua, mimi siwezi kubisha.
Oh, ni vizuri sana kwa kuwa umeniambia unatamani kuishi na mimi au ungependa kuishi na mimi. Mimi pia nilitamani zile pesa ziwe katika mikono yako.
Sasa hela tayari zipo katika himaya ya dada yako, mikononi mwangu zitakujaje?
Hiyo kazi niachie mimi.
Yaani jinsi unavyopambana na mimi, yani wewe mwanamke wewe basi. Yaani mimi sijui yani nitakuona, nitakubeba mgongoni, yani kila unapoenda kuoga wapi mimi niko na wewe tu, yani siwezi kukuacha hata dakika moja yani.
Ah. Nisiseme nikamaliza.
Sawa.
Kikao hiki ni cha dharura.
Ndio mkuu.
Naona nilituma vijana waje kukupa onyo. Naona hujawaelewa. Nimekuja mimi mwenyewe awamu ya mwisho. Sitaki usaidie wanadamu wa kawaida. Sawa?
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa. Lakini hata sheria ya dini haitukatazi sisi majini kuwasaidia wanadamu. Sisi tunasaidiana, wanadamu wanaweza kumsaidia jini, jini akamsaidia mwanadamu. Ndio maana mimi nikaona yule mwanadamu anateseka, yupo kwenye mateso makubwa, nikaamua kumsaidia. Hapo kuna ubaya gani mkuu?
Binadamu watasaidiana wenyewe. Nielewe Hudihudi, nimekuja kukupa onyo la mwisho, na usiponielewa basi nitakuua, nitakukata vipande vipande. Toka!
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu.
Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu.
Nasema ndege huyo ndege.
We dada, kweli leo umenileta chimbo jipya. Lakini sasa ndo chumba gani hiki? Haya. Na huyo Mr. Chikichi naye tutakuwa tumemkomoa kivipi sasa?
Naomba kwanza hilo begi. Hili chimbo kuna mbuzi alinipangia na nilitelekeza kwa muda mrefu sana, na Mr. Chikichi hapa hapajui hata kidogo. Na kitu ambacho usichokijua, kwenye hili begi kuna mamilioni ya hela.
Hebu ngoja kwanza. We dada, kwa hizi ni hela?
Kuna hela. Kwa nini hujui hela?
We dada, kwa hizi zote ni hela?
Kwa hiyo niamini au? Humu kuna hela. Na maisha yetu yatabadilika kupitia hizi hela. Yeye si mjanja. Nimemkomesha.
Kweli?
Na hapa tutakaa kwa muda mfupi sana. Mpaka pale maisha yetu yatakapobadilika. Sio, umenielewa?
Sawa dada. Kweli hapo Mr. Chikichi kakomoka.
Yesi kidume. Sisi ndio watoto wa mjini. Na maisha yetu yatabadilika kupitia hizi hela.
Sawa dada. Kama ni hivyo nimekuelewa.
Sawa. Mdogo wangu. Hela zetu nilipoziweka nadhani unapafahamu. Na hela za vikoba naweka hapa. Mimi mchezeshaji mkubwa sana wa vikoba. Je, unashauri nini uwepo wetu wa kuendelea kuishi hapa?
Sawa dada. Dada, mimi nadhani tukae hapa kwa muda mchache kidogo.
Kisha tutatoka hapa kwenda mbali kutafuta nyumba ya kununua. Kisha hela zitakazokuwa zimebaki tutajua sasa kwamba tunagawana au tunafanya vipi.
Sawa, sio wazo baya, ni wazo zuri. Ndio maana nakupendaga. Sasa itabidi hapa tutoke twende shopping kidogo. Unajua
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujione maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujione maajabu.
Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujione maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujione maajabu.
Nasema ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujione maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujione maajabu.
Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujione maajabu wewe.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujione maajabu.
Oh, ndege gani anaweza kupigana na binadamu?
Ndege gani?
Ndege gani ukimuona na kutoa damu?
Ndege gani?
Ndege gani anafanya vya haramu? Ajui huyu kaka huyu binamu. Tena ndege mwenyewe asili yake ya binadamu. Ndege gani anafanya vya haramu? Ajui huyu kaka huyu binamu. Tena ndege mwenyewe asili yake ya binadamu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujione maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujione maajabu.
Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujione maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujione maajabu.
Nasema ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujione maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujione maajabu.
Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujione maajabu wewe.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujione maajabu.
Oh, nalia, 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 oh, nalia, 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 oh, nalia, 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 oh, nalia, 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 oh, nalia, nalia, oh, nalia, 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 oh, nalia, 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 oh, nalia, nalia, nalia. Ndugu zangu wamenitenga, niko njia panda sina pa kuenda. Oh, nalia, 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 oh, nalia, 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 oh, nalia, nalia, oh, nalia, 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 oh, nalia, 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 oh, nalia, nalia, nalia. Ndege anateseka, ndege huyo hana pa kuenda, ndege huyo angekuwa na baba, ndege huyo angekuwa na mama, ndege huyo. Ndege anateseka, ndege huyo